Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2021-2022, kimeweza kutua rasmi ndani ya jiji la Dar es Salaam wakitokea katika mji wa Bukoba ambako wameweza kupoteza mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-2022 dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar, ukiwa ni mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo wanaendelea kuyapata baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City na kutoka suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti, ambapo wengine wametaka kocha Franco Pablo aweze kuondolewa mara moja katika kikosi hicho ili kuweza kurejesha hali ya kawaida katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wengine wakisema kuwa kocha huyo ameonekana kuwa na hasira sana, huenda hata huko mazoezini anawafokea wachezaji na hivyo kuamua kucheza chini ya kiwango na kusababisha timu hiyo kupoteza uelekeo wa kuweza kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na baadhi ya mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa mara nne mfululizo wa NBC Premier League, wameweza kuonesha imani za ushirikina kuwa ndizo zinazosababisha timu hiyo kukosa ushindi katika michezo yao mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara.
Mnalaumu wachezaji, mnalaumu kocha, mambo ndo kama hayo. Mnaona wachezaji wanaona wanaumia, cheki sindano hizi mpya. Umeona?
Sindano ngapi hizi?
Sindano wachezaji wote. Haya, kamba ndo kama hizo, vifungo hivyo unaona vya wachezaji. Mnakaa mnalaumu wachezaji nini, mambo ndo kama haya.
Kuna vifungo humu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37 wamefunga na sanda hii, sanda hii kaniki.
Mwezi mzima. Na hiyo.
Na Jumapili hii watashuka dimbani kupambana na timu ya Dar City katika kuwania kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe ambalo Simba Sports Club wanayo historia mbaya inapokutana zile timu ndogo ndogo za madaraja ya chini kufanya vibaya na kutolewa katika michuano hiyo, kwani iliwahi kutolewa na Green Warriors, vile vile kutolewa na timu ya Mashujaa. Je, siku ya Jumapili Simba Sports Club chini ya Pablo Franco watafanya kitu gani ili kuweza kuwafurahisha mashabiki zao? Na je, uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club una yapi ya kuwaeleza washabiki wao ili waweze kuwa katika hali zao za kawaida? Basi tusubiri hapo siku ya Jumapili tuweze kujua Simba Sports Club watavuna nini mbele ya Dar City katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.